Bwana, niko na wanangu watani wa jadi, Wanyabi, yote majina yao. Wazee, inakuwaje?
Tunashukuru bwana, vipi bwana?
Kama kawa.
Fresh.
Naona kama kawaida kila sehemu mpo wote.
Yeah. Sisi ni couple. Cup of tea.
Cup of tea.
Yeah.
Alafu unajua event ndio imetukutanisha pia. Sisi pia ni wasanii wa J J J J, ndio maana tuko hapa pia.
Wazee, moja ya kitu ambacho mnanishangaza, tukiacha masuala ya kuigiza, kuchekesha, mna uwezo sana wa kuimba ndugu zangu.
Ni kwa sababu tulianzia huko kabla kwanza za
Kumbe unashangaga. Aendelea tu kushangaa. Ni Mungu, ni Mungu.
Nataka nielewe mlitafutana pengine bondi yenu ilikuwaje, kwa sababu wote mmeelewana, mkichekesha watu wanacheka, lakini pia wote wawili mna uwezo wa kuimba. Nataka nijue bondi yenu before ilikuwaje?
Hili swali angekuwepo mhusika hapa, sema kaondoka tu. Kuna mtu alikuwepo hapa ndo alotuunganisha sisi, yani producer.
Okay.
Sisi wote tulikuwa tunafanya muziki, tulikutana studio.
Okay.
Yeah, yule producer ndo alotukutanisha.
Okay.
Yeah.
Na wakati mnakutana hamkujua pengine kama wote mna uwezo wa kuchekesha?
Mimi nilikuwa nimeanza kuiga. Unajua kuchekesha ni kila mtu yuko na kwani funny ni kila mtu. Yaani issue ni kupresent kwenye kile kioo pale. Kwenye ile pembe nne ile mpaka ikae pale mtu mwingine aone anachokifanya ni sahihi, ni kitu kingine. Kwa sababu unajua ili umchekeshe mtu ni lazima hapo kwenye group of people mwanze kuongea jambo. Lakini sasa imagine kwamba oya hichi tunachekesha lakini kimepangwa, ni vitu vitu tofauti. So jamaa alikuwa ni mchekeshaji na alipotusomana tu uso wake alivyo.
Inachekesha?
Unaona?
Inachekesha kweli.
Kwa kama mimi ndo nilikuwa nimeanza hizi mambo kuzifanya.
Mjinga sana, mjinga sana.
Sawa. Kwa hiyo inabidi nafikiri ni Mungu tu alipanga iwe hivyo, na mwisho wa siku mashabiki wanafurahi. Mnahusika wa aina nyingi sana. Viziwi, lakini pia baba na mtoto, umeona, lakini mmeenda mbele, mzee mwenzangu Wanyabi, lakini pia watani wa jadi.
Wanyabi.
Mimi ni shabiki wenu mkubwa sana.
Sasa hapo nijibu. Mna bwana hajaniuliza swali.
Nakwambia mimi ni shabiki wenu mkubwa sana.
Unatuambia sasa. Aise, tunashukuru sana kaka mtangazaji.
Sawa, lakini pia napenda muonekano. Naona mshikaji hapa Bwana Oka ameamua kuachia nywele, alafu mchizi kaachia ndevu. Kwa nini mpo na style hizo katika muonekano?
Watu tunakuwa sawa. Nisha nini shida? Watu tunakuwa. Kwa kama watu tunakuwa haturudi chini. Na pia mimi binafsi nilikuwa napenda sana kuwa rasta hapo nyuma. Lakini kutokana na mazingira ya nyumbani, I say rasta hawapendi.
Unajua mbali na hivyo huyu bwana ana nywele. Mimi unajua sina asili ya nywele kichwani na upara. Yaani sio kwamba mimi mwenyewe napenda nywele.
Ila si unafuga.
Yeah. Ndio.
Sasa unapokuwa unafuga ifika mahali nywele zake akaa kama predator. So predator zimeanzia huko kwenda nyuma. Akaona ngoja nanyoa tu kipara.
Okay.
Umeamua kutoa kunisema kimaumbile.
Okay. So far mashabiki wanawakubali sana. Hii kwenu ina tafsiri gani?
Wanatukubali sana. Yeah, yani wenyewe hiyo tafsiri ndio ipo kwetu. Yani wanatukubali sana.
Okay.
Yeah, which is good.
Nafikiri ni kwa sababu tunafanya pia kitu ambacho wao wanapenda. Ingekuwa hawapendi wasingetukubali, lakini tunafanya kitu ambacho wanakipenda na sisi tunashukuru sana.
Okay.
Hatuna kikubwa zaidi ya kuwalipa na shukrani, na Mungu abariki kila inapoitwa leo.
Okay. Na kati yenu nataka nielewe ideas zinakujaje? Hizo make ukiangalia mzee mwenzangu Wanyabi, mtani wa jadi, baba na mwanae, idea kama hizo zinakujaje na vitu kama hivyo?
Yaani ukishakula na kushiba basi. Yaani ukishakula na kushiba, si unaweza ukazungumza. Basi kwa mazungumzo ndo ideas zinapotokea.
Au sio?
Yeah.
Mnaishi wote?
Yeah.
Sisi ni couple.
Cup of tea.
Blaza vipi?
Yaani hatuachani sisi.
Huyu mbona haelewi?
Tuko pamoja.
Mke mdogo mimi mke mkubwa.
Mume wetu sanaa. Tumeolewa na sanaa sisi.
Tufanyaje
Sasa ukimwonea huyu wivu kwamba yuko na mume wetu, inabidi tupendane tu ili tuishi pamoja.
sasa? Na hapa mume wetu nikatuleta.
Okay.
Yeah.
Shughulike naye somo na maboomplay nini.
Umeona mambo?
Yeah, naona. Mwanzoni tunaona mimi nafurahi kuona sasa hivi sanaa ya uchekeshaji vijana wanapiga hela, kwa sababu kuna wakati niliona pia kampuni fulani ya kubetisha iliingia mkataba na nyinyi, maona mkaanza kupiga mitonyo. Mkiangalia sanaa ya uchekeshaji kwa sasa hivi Tanzania, mnaionaje?
Bado inatudai sana. Muziki wameenda mbali sana. Unapokuja swala la sanaa kwetu Kwanza sio tu comedy, manake ni filamu kiujumla. Tuko chini na tunapambana kuhakikisha kwamba tunasogea sehemu. Muziki umeona unavyofanya video ya muziki ile, kutoa mtu anacho set up sijui nini na nini, ya ifike mahali unajua bana filamu ni ngumu sana. Sio, unaelewa? Yaani uanze ile story umeandika, umpate director, creator mpaka umalize kila kitu ni ngumu. Lakini kusema kwamba inatupigisha hela, hapana, mimi nitakataa.
Okay.
Yeah, si tunafanya investment bro.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Hivi nimejibu sahihi eh?
No, mchizi muda wote nikimwangalia.
Unasikia kucheka cheka tu. Kwamba basi interview inabidi umfanye huyo, hapo ukitaka kucheka niangalie.
Sawa. Amesema mnafanya filamu pia. Labda kuna mtu pengine ategemea siku moja akiwaona mkifanya serious movie na vitu kama hivyo.
Serious movie.
Yaani mtu asicheke, usichekeshe.
Bado sasa nitakuwa nimejivua ukapoza. Nikapoza lazima ucheke. Yaani lazima ucheke. Tini umuone tini usicheke. Umweke akacheze kama baba ambaye mkorofi anachapa watoto, hata ipendezi.
I know.
Kwa hiyo kuacha kucheka sio kweli. Yaani
Labda mwambie kuimba hapo sawa.
Yeah.
Kuimba na kufanyaje?
Yaani si ndo kuimba kulapu kule.
Kuacha ama kufanyaje?
Ndo si ndo kufanya, lakini kwamba eti kusema sijui uache ufanye nani sijui serious. Si nimeongea sawa?
Si ndio?
Okay. Sawa, najua nikiwa tunaongea hapa lakini naelewa mashabiki zenu kupitia SNS wanawaza vitu vingi kuhusu nyinyi muda huu. Umeona? Kwa mfano mimi nataka kitu kimoja. Nataka tu kupitia SNS kwa sababu ni mara kwanza tunaongea. Tuonyeshe ile ya kiziwi ile. Umeona, kwanza kidogo tu.
SNS.
SNS sisi tupo kwenye event hapa sasa hivi. Acha mambo yako bwana.
SNS vipi bana?
Usiondoke basi, hajamaliza.
SNS bwana.
SNS bana.
Haya.
Tuanze sasa hivi tukupiga kelele kweli rafiki yangu.
Sasa hivi tupo kwenye event bwana.
Mashabiki nenda kwenye @OkaMartin, @officialcarpoza,
SNS.
Sawa.
Instagram.
utakutana nazo zote vizuri.
Okay, haya ya watani wa jadi ile sena kelele.
Sisi tupo kwenye event.
Event.
Tupo kwenye event. Sasa hivi watu wataanza kushangaa.
Hebu angalia huyu jamaa. Kijana wa watu kaenda saluni kupaka, umeona?
Nikianza afu naanza kufanya mambo ya viziwi wawili, afu nimevaa kofia yangu boshori kali hivi.
Sema ile watani wa jadi ile kimya kimya ile mnakuwa mnauona kimya kimya, yani ile kimya kimya yani. Nafukuza mwizi kimya kimya watani wa jadi.
Unajua muonekano ukishabadilikaga unakuwa sema ndo hivyo tu. Asante sana. Tunashukuru. Watani wa jadi @OkaMartin.
Wanyabi.
Hii hapa.
Sio.
Wanyabi.
Sawa, tumalize basi kwanza. Home kabisa ni wapi? Nikianza na wewe nyumbani kabisa yani asili yako.
Asili yangu.
Mkoa gani?
Sijaijua sababu mimi sijapata bahati ya kuambiwa asili yangu halisi ni wapi. Lakini mimi nimetokea Arusha, ninachojua mimi. Ndio sehemu ambayo nimekaa sana, nimesoma, yani kwa mimi naiongelea sehemu, yani sehemu nilokaa sana ndo naiongeleaga.
Umemix Tanga na Arusha. Una uraia wa mikoa miwili.
Nimezaliwa hapa Dar es Salaam, lakini sehemu niloishi sana Arusha. Yani maisha yangu karibia asilimia kubwa hapo huko.
Una uraia wa mikoa miwili.
Okay.
Nimezaliwa mikoa miwili.
Oh, ni couple.
Yeah.
Afti. Mjinga sana.
Mjinga mmoja huyu.